Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Na tumbo.
Kila ikifika asubuhi, ila muda sijawahi kuangalia.
Asubuhi, Ndio.
Kati za 11 au 12 kila siku.
Kila siku. Kati ya 11 12.
Na jioni. Na jioni.
Yes.
Yaani imenisumbua sana.
Ndio.
Jumapili iliyopita baba ulisema wanaumwa wapite mbele.
Ndio. Amen.
Nilipopita mbele ukaniombea hapa.
Yes. Amen.
Tangu siku hiyo nilipoondoka,
Amen.
namshukuru Mungu kwa madhabahu haya.
Ndio. Amen.
Kesho yake niona kitu katikati ya tumbo panawasha sana.
Katikati ya tumbo panawasha.
Kesho yake afu pakaondoka moja kwa moja. Mpaka leo nimepona kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Huyu baba alikuja akanieleza, akaniambia, mchungaji, maisha yangu nimeteseka na hiyo hali. Asubuhi kati ya saa 11 na saa 12 tumbo linamuuma sana, na jioni kati ya saa 11 mpaka saa 12 tumbo linamuuma sana. Akasema ilikuwa ni mateso ya maisha yake. Lakini tukamwomba Bwana hapa na Mungu amekuponya kabisa.
Ameniponya kabisa. Yaani sisikii dalili yote.
Mpe Yesu makofi mazuri tena. Na uzidi kupona na usirudiwe tena siku zote za maisha yako. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Karibu sana dada Lucy.
Yes.
Karibu dada Lucy.
Yes.
Tusikie kile Mungu amefanya kwenye maisha yako. Najua wengi tu Bwana amewatendea.
Kabisa.
Wengi mmeponywa sana. Amen. Karibu sana dada Lucy.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nipo hapa kumshukuru Mungu.
Yes.
Mwanangu Antoni leo katimiza mwaka.
Yeah. Katimiza mwaka.
Katimiza mwaka na kutembea pia.
Anatembea.
Amina.
Amen.
Namshukuru sana Mungu maana ni neema tu, si kwa ujanja wangu.
Amen. Yes. Amen.
Amina.
Huyu ni mtoto wa hii madhabahu kama mnavyojua dada Lucy aliwahi kuhangaika sana juu ya uzao na ilikuwa ishashindikana. Pigwa power, Bwana akampa mtoto. Amen. Hallelujah. Nguvu zote za kiulimwengu zilikuwa zimedunda, lakini Mungu hashindwi kitu. Yesu ni gia isiyoshindwa katika mlima wowote. Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi na mtoto huyu azidi kustawi na kukua katika baraka za Mungu. Amen. Mwanamke huyu, lakini hii jambo aliponywa magonjwa mengi hapa.
Yes.
Alikuwa na magonjwa mazito yasiyopungua matatu au manne.
Amen. Yes.
Na nimeomba hapa na yote akapona mazito.
Yes.
Alikuwa na changamoto kwenye utumbo. Ulikuwa umetoka nje ya njia yake ndani.
Yes.
Alifanyiwa operation kurekebishwa ule utumbo kurudishwa katika mfuko wake. Maana ulichana mfuko ukawa umetoka nje.
Yes. Amen.
Na hiyo changamoto alikaa nao zaidi miaka 7 au 6.
Yes.
Lakini Mungu ni wa maajabu. Tumemuombea, kuna magonjwa mengi ameponywa.
Yes.
Alikuwa amezingirwa na ufalme wa Ibilisi.
Amen.
Shetani alikuwa amemkamia huyu mwanamke kuondoa uhai wake.
Yes.
Hakika kama sio Mungu huyu dada asingekuwepo leo. Kwa sababu alikuwa amekamia kabisa kuondoa uhai wake.
Yes. Amen.
Kuna siku nimemshika hapa, nikamuona wa baridi.
Yes.
Nikamwambia, binti, mbona wewe ni wa baridi kiasi hiki?
Amen. Yes.
Kwa sababu spirit ya mauti ilikuwa imemzingira.
Amen.
Na ule mfuko uliokuwa umechana, mfuko uliokuwa umehifadhia utumbo, ndio ulioenda tu kurudishiwa na kuwekwa vizuri.
Yes. Amen.
Ndio maana kufanyiwa hiyo operation.
Yes.
Na sasa kutokea pale kukawa kuna hiyo changamoto ya kidonda.
Amen.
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 Lakini nikawa nauliza Mungu, mbona nimeomba kuona hiki kitu hakijawezekana?
Yes.
Oh, akanikumbusha.
Amen.
Kila kitu kina wakati wake na sehemu yake.
Yes.
Mungu ni mponyaji.
Amen.
Mnakumbuka wengi mliokuwa mmeponywa matatizo sugu hapa, mliokuwa hamzai, Mungu amewapa uzao.
Yes. Amen. Yes.
Kwa kuna mambo Mungu anaweza kafanya, lakini kuna jambo pia anaweza kaliacha ikawa ni shule kwa ajili ya maisha ya mtu.
Yes. Amina.
Lakini unamsikia anasema kwamba natamani tena kwamba ningekuwa na nguvu zangu ili nimtumikie Mungu.
Yes. Yes.
Lakini sasa mwanangu, leo ukiondoka hapa, unapokea nguvu na uhai wako hautakatishwa kabla ya wakati.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Mungu aliyekuponya hayo yote na aliyekutoa sieta salama anaendelea kukuimarisha kama ambavyo kidonda kimekauka na unaenda kupokea nguvu mpya.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sogea kwenye madhabahu, sogea karibu na madhabahu.
Yes.
Tulia hapo. Nyosha mkono wako huku mbele. Kwa maana fadhili zako zadumu
Zako zadumu milele.
milele na milele.
Amina.
Amina.
Twasema asante, twasema raba koria mayando zete raba.
Kasema asante kwa Mungu wetu,
Mungu wangu, twasema asante
twasema asante kwa wema wako,
wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu hey, milele na milele.
na milele.
Amin.
Amina.
Nitaimba sifa zako Bwana, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu
Ya milele.
milele na milele. Amina.
Amina.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu kwa mikono hii nimeona ukiponya wengi. Umewafungua wengi waliokuwa wamefungwa na umeponya wengi. Kwa mikono hii nimeziona nguvu zako zikiwagusa wengi. Waliokuwa katika hali ya mauti wakafufuliwa tena. Waliokuwa katika hali ya aibu wakarejeshiwa furaha tena. Roho wa Mungu, ruhusu nguvu zako tena katika mikono hii ili kumgusa mwanamke huyu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na zile nguvu zilizoisha mwilini mwake zimrejee tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kama alivyokiri na kusema kidonda kimekauka, ndivyo ilivyo. Na sasa Mungu, ruhusu nguvu zako sasa kwa jina la Yesu. Amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kila nguvu za mauti na kuzimu, get out! Every power of demonics kwa giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo wa mauti, roho ya mauti, I command you kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru nguvu saizi, nguvu, nguvu saizi, nguvu kutokea kichwani mpaka nyayo za miguu, mifupa ikae sawa, mishipa ikae sawa, damu ikae sawa, nyama ikae sawa, kaa sawa, jina la Yesu. Naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya kifo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila limitation niliyowekewa naivunja. Michoro ya kichawi waliokucholea wakasema hautavuka, naifuta. Michoro yote ya mauti, michoro yote ya kichawi naifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Michoro ya mauti, michoro ya kifo, michoro ya taabu, michoro ya ukiwa, mweke mkono wake mgongoni, michoro ya mateso, ninaamuru kuachia sasa hivi. Naamuru kuachia sasa hivi. Roho ya mauti kuachie, roho ya kifo ikuachie, roho ya mapoozo ikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mchoro waliokucholea, kila kalenda waliokuwekea, naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza uhuru wa roho yako, uhuru wa nafsi yako na mwili wako. Tangu sasa naamuru nguvu katika mifupa, naamuru nguvu katika mishipa, naamuru nguvu katika damu, katika nyama. Nyama yako ni nzuri, mifupa yako ina nguvu, damu yako ni nzuri, katika jina la Yesu. Pressure kaa sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru magonjwa yote na madhaifu yote ya kuachia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Free Jesus name. Amen.
Amen. Yes.
Mwanangu, nenda na uwe na uhai.
Yes.
Haufi kabla ya wakati wako. Na ukitoka hapa nguvu zimerejea.
Yes.
Hebu kaniletee maji ya hapo nje. Kaninunulie maji ulete hapa. Kakae tu pale nyuma. Kalete maji hapo.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Sema e Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu, siku hii ya leo na umimina moyo wangu mbele za uso wako.
Bwana Yesu, siku hii ya leo na umimina moyo wangu mbele za uso wako.
Wewe una majibu ya maswali yangu.
Wewe una wajibu maswali yangu.
Wewe una majibu ya maswali yangu.
Wewe una majibu ya maswali yangu.
Siku ya leo Bwana Yesu, niongoze katika jina la Yesu, na uvunja ukuta wa kishetani uliosimamishwa kunitenganisha mimi na baraka zangu, kunitenganisha mimi na kibali changu, kunitenganisha mimi na uhai.
Siku ya leo Bwana Yesu, niongoze katika jina la Yesu, na uvunja ukuta wa kishetani uliosimamishwa kunitenganisha mimi na baraka zangu, kunitenganisha mimi na kibali changu, kunitenganisha mimi na uhai.
Kila ukuta, sema vunjika.
Kila ukuta vunjika.
Pe Yesu makofi mazuri.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Leo ni siku ya 4 ya mwaka,
Yes.
namba ya kuenea mwanzo wa mwaka, na toka juzi tulikuwa na mfungo wa muda wa siku 21 wa masaa 12 tukimlilia Mungu na kumlingana Mungu. Tunataka kupenya. Hebu sema nataka kupenya.
Nataka kupenya.
Sema nataka kupenya.
Nataka kupenya.
Tulikuwa na maombi hapa na tunaendelea nayo muda wa siku 21.
Yes.
Leo ni siku yetu ya mfungo tena, tukiendelea na mfungo. Baba, naamuru nguvu katika maji haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anapokunywa mwanamke huyu, kama nilivyotangaza, nguvu zirejee kutokea kichwani mpaka nyayo za miguu. Kimbia Beatrice uje hapa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Wangapi mnafunga na wangapi hamfungi?
Yes.
Sasa sijajua wanaonyesha mkono ni wanaofunga au wasiofunga. Ukiona tokeo lolote hata katikati ya ibada, nyoosha mkono utuambie. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni siku yetu ambayo tunaendelea na mfungo, lakini tulikuwa na somo moja linaloitwa namna miungu inavyoenda kuondoa hamu ya ibada na hamu ya imani kwa Mungu.
Yes. Yes.
Na tulikuwa tukifanya maombi muda wote na kuharibu hizo kazi za miungu.
Yes. Amina.
Na leo nataka kuendelea hapo tena, kwa sababu leo pia tuna maombi.
Yes. Amen.
Kati ya vitu ambavyo pia vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho usioonekana ni miungu inayofanya kazi kwa siri.
Yes. Amen.
Ni ajabu, juzi nikiwa katika maombi, Roho wa Mungu aliponieleza juu ya mambo ambayo waliokuwepo juzi niliwaeleza kile kitu cha mahali hapa, sirudii tena, wasiokuwepo basi, ila sitarudia sana yale mambo yaliyokuwa yametawala kwenye ardhi ya hapa, ile nguvu iliyokuwa imetawala kwenye ardhi hii hapa, na kwamba kama haitashughulikiwa, miungu iliyokuwa imetawala hili eneo itawafanya watu kupoteza mwelekeo, si tu mwelekeo wa kiroho, lakini mpaka mwelekeo wa kimaisha, na si tu mwelekeo wa maisha, mpaka mauti ya biashara, mpaka mauti ya uchumi.
Yes. Yes. Mm. Amen. Amen. Yes. Amen. Mm. Amina. Yes. Amen. Mm. Yes. Amen.
Lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu, anatuongoza namna gani tufanye ili tupate mpenyo katika mji huu.
Yes. Mm. Yes. Amina.
Na mnakumbuka nikawa nawaambia tutashughulika na miungu ya Kizalamo, tutashughulika na miungu ya Kingindo na miungu ya Kikwere.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa nini asilimia kubwa ya watu walioko pwani sio wazawa wa pwani, ni wahamiaji wa pwani?
Mm. Yes. Amen. Mm.
Na kwa sababu ni wahamiaji, hii ardhi yote inayokaliwa pwani ilikuwa na wakuu wanaotawala.
Yes. Amen. Yes.
Nikupe mfano mmoja.
Amen.
Kwa mfano hapa tunapopaishi sasa panaitwa kwa Msagasa.
Mm. Amina.
Nani anayebisha? Hakuna aweza kubisha.
Hakuna kabisa.
Jina lake panaitwa kwa Msagasa.
Mm. Yes.
Ukiongea jina tofauti na hilo, ukimwambia mtu nipeleke, anataka akulete hapa, na ukiongea jina tofauti na kusema kwa Msagasa, hawezi kukuleta.
Amen. Yes. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kuna title ya mtu.
Yes.
Huyu ni mtu ambaye alianzisha ukanda huu na ukaitwa kwa Msagasa, na mpaka leo panaitwa kwa Msagasa.
Mm. Amen. Yes. Amen. Mm. Amina.
Ila sasa tumebadilisha jina katika ulimwengu wa kiroho na kwenye viti vya kifalme vya giza, hapa panaitwa Emau.
Yes. Mm. Amen. Yes. Emau.
Hebu sema Emau.
Emau.
Sema Emau.
Emau.
Usiongee na mic.
Yes.
Sema Emau. Sema Emau tena. Sema Emau tena.
Kwa nini panaitwa Emau? Siku moja Bwana Yesu wakati ameshakufa, wakati amefufuka, akawakuta wanafunzi wanaenda kijiji kinaitwa Emau.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes.
Wakati wanakwenda, Yesu akatokea katikati yao, akaanza kwenda nao, akawauliza, nyie mnaongea nini?
Amen. Mm. Hapo.
Hao wanafunzi walikuwa wanaongea habari zake Yesu, kwamba unajua Yesu alikuwepo hapa, alifanya maajabu, alifanya hivi na hivi, lakini alikufa, lakini maajabu yake alifufuka Bwana.
Yes. Mm. Mm. Yes. Amen.
Kumbe wakati wanapiga stori wanamsemesha Yesu bila wao kujua.
Mm. Yes.
Sasa wakati wanakwenda, Biblia inasema Yesu alipofika kwenye kile kijiji wanachoingia, akajifanya kama anapita.
Amina. Mm. Yes. Amen. Mm.
Wale watu wakamwambia, Bwana, usipite karibu, karibu ndani.
Yes. Amen. Mm.
Yesu akaingia nao ndani.
Amina.
Biblia inasema wakati wanakula, akaumega mkate akawapa.
Yes. Mm. Amen.
Alipowapa ule mkate, Biblia inasema wakafunguliwa macho, wakajua huyu ni Yesu.
Yes. Mm. Amina.
Amen. Kwa maana hiyo hapa ni mahali pa kufunguliwa macho.
Amen. Yes. Yes.
Hapa Bwana anaonekana hapa. Mahali pa kufunguliwa macho.
Amina. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni mahali pa kufunguliwa macho, kwamba watu watakaokuja mahali panaitwa Emau watakutana na Yesu.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Si tu kukutana na Yesu, lakini watafumbuliwa macho ili waone nafasi ambazo Mungu amewaumbia, ili waone nafasi ambazo Mungu amewaketisha.
Mm. Amina. Yes. Amen.
Hapa panaitwa Emau.
Ema. Yes. Makofi na vigeregere sasa. Hey. Yes.
Na ni kwa sababu ya miungu inayotawala.
Mm. Yes.
Kila eneo lina taito yake, na kama hautaweza kuvuka.
Amen.
Niliongea juzi, hebu kuna mtoto wa mzee Mapunda hapa, mchungaji Mapunda yuko hapa leo.
Yes. Yes.
Juzi nilitafuta mtoto wa mzee mchungaji Mapunda hapa leo, yupo. Mama Morris yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Okay.
Yes.
Okay. Mnakumbuka juzi nimemtafuta yule dada tunasaini naye hapa eh?
Mm.
Nikasema wakati nikiwa kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniambia, unajua mahali unapotumika, yani hapa.
Yes. Amen. Yeah. Amen.
Nikasema ndio, hapa nimepewa na Askofu Sibonike kwamba tuanzishe huduma hapa.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Akaniambia, lakini unajua hapa paliwahi kuwa na kiti cha kikuhani?
Mm. Yes.
Nikasema ndio. Akasema, unajua kuhani aliyewahi kuabudu hapa au kuongoza watu hapa, unajua yuko wapi?
Amen. Mm. Yes.
Nikajua, nikasema najua.
Mm.
Anaendelea na imani?
Hapo.
Nikasema haendelee na imani, ila alikuwa mchungaji.
Mm. Yes.
Nikasikia na juzi nilipata assignment kwamba ikiwezekana watoto wake nionane nao, niombe nao, kwa sababu hawawezi kukaa kwenye wokovu.
Mm. Yes. Amen.
Kwa sababu walipokuwa wanafanya huduma hapa walidhibitiwa na miungu ya hili eneo, wakawekwa chini ya kapu.
Yes. Amen.
Na ndio maana utaona watoto wa kuhani aliyefanya huduma hapa siteti, hata mkimpa taarifa na yeye natamani nionane naye ili nimdeliver katika hichi, sababu katika hichi kuna siri ambayo imemfunga na hata yeye hajui.
Mm. Yes. Amen. Yes. Amen. Mm. Yes.
Na ndio maana badala ya kuinuka alianguka na kuacha wokovu, na watoto wake wanaenda vice versa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Mm.
Hakuna anayekaa kwenye wokovu.
Yes.
Hata yule mtoto wake juzi kwa namtafuta hapa kwamba aje hapa angalau niombe na yeye neema ya wokovu.
Yeah. Yes. Mm, mm, mm.
Umeona saa hizi wanasema yuko nyumbani amekaa.
Amen. Yes.
Ibada inaendelea, ni mshirika wa hapa, lakini yeye yuko nyumbani amekaa.
Amen. Mm.
Sasa siongei kwa kuteta, nataka kufundisha hii miungu inavyoweza kufanya kazi na inavyoweza kumweka mtu chini, iwe anataka ama hataki.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen.
Kama haitashughulikiwa hiyo miungu itaua.
Mm. Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Siku moja wakati Bwana ananisemesha akaniambia, sasa mwanangu sikiliza.
Mm. Amen.
Hapa wewe unaabudu hapa, lakini sikiliza, kiti cha kuhani aliyekuwepo hapa aliharibikiwa na ndoa, aliharibikiwa na uzao, aliharibikiwa na huduma.
Yes. Amen. Yes. Mm. Amen. Yes. Yes.
Kama hutachunga na wewe utaharibikiwa.
Amen. Yes.
Si tu utaharibikiwa, hata wanao wa kiroho wataanza kurudi nyuma.
Mm. Yes. Amen.
Sio kwamba hawampendi Yesu, Yesu anampenda, ila kuna nguvu inayofanya kazi kwa siri, inayoua hali zao, inayoua shauku zao, inayoua hamu yao.
Yes. Amen. Yes. Mm. Amina. Yes.
Kwa hiyo ikiwa hamu zao, wanaanza ku give up, kwa sababu kuna kiti ambacho kiliwahi kushindwa vita.
Yes. Amen. Yes. Mm. Amina. Yes.
Tulia kidogo Elia, weka maiki chini.
Yes.
Weka maiki chini. Tulia kidogo. Kwa sababu kuna miungu ambayo iliwahi kukishinda kiti cha kuhani. Kwa sababu hiyo ardhi hii ilikuwa imehifadhi kumbukumbu kwamba hapa wachungaji wafe. Na Mungu akaniambia si hicho tu, Kuna maeneo mengi ambayo yana machozi, na ndio maana kuna watu ambao wanajenga nyumba au wanahamia nyumba, wakihamia tu wanafilisika, kwa sababu kuna mahali unaweza ukakaa, lakini hapo mahali pana madai. Hiyo ardhi aidha mtu amezulumiwa, mtu akajenga, au mtu pamemwagwa damu za watu wasio na hatia, au paliwahi kuwa na madhabahu za miungu, halafu mtu akafika hatua akakaa, na akikaa akashangaa anafilisika, akashangaa anaanguka, akashangaa hampendi Mungu tena, akashangaa hapendi mambo ya ibada tena, akashangaa kila kitu hakiendi, kila kitu kimekorofika, lakini anatafuta, mbona mimi sijafanya dhambi? Hujafanya dhambi, ila eneo ulilokaa lina nguvu ambayo haijashughulikiwa, na yenyewe inafanya kazi kwa siri. Unashangaa tu inakurudisha nyuma. Ulikuwa na mtaji mkubwa, inashusha, inarudisha nyuma. Unaanzia na mtaji mkubwa, unaishia na madeni. Mungu akaniambia, na hii ndio miungu inayofanya kazi. Na ndio maana pwani, Wakristo wa pwani, kama hujajikaza wanaanguka kwenye wokovu. Anaenda anaanguka, anaenda anaanguka, anaenda anaanguka. Lakini akiuliza mbona mimi, kuna nguvu ya siri imejificha, lazima ishughulikiwe. Hebu sema lazima ishughulikiwe. Sema lazima ishughulikiwe. Lazima ishughulikiwe. Sasa nikasikia lazima kushughulikia ardhi hii ili ibebe. Mtakumbuka mliokuwepo juzi, yale maombi, hatujawahi omba maombi kama yale. Ni kweli? Yalikuwa maombi ambayo sio mimi mwenyewe nikasema sio mimi, ila Mungu alikuwa amechukua nafasi, kwa sababu ni matamko ambayo sijawahi kuyawaza moyoni mwangu, kwa sababu Roho wa Mungu kama amenivaa, tukaanza kutoa yale matamko, na nikasikia kiweke kiti cha kifalme hapa sasa, kwamba mfalme Yesu anakaa na nyie mnakaa pamoja naye. Maana imeandikwa, maana tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka, dhidi ya usultani, dhidi ya milki zote za giza, juu sana tumeketishwa. Sasa ukiketisha hicho kiti cha kifalme ambacho kiti kisichoshindwa. Kitabu kile cha Ufunuo kinasema hivi, maana napajua mahali ukaapo. Tusome maandiko. Kitabu cha Ufunuo, fungua haraka haraka. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 12. Hebu nisomee Elia mwanangu. Utanisomea maandiko. Uwe tu. Yeah.
Yes, maandiko yanasema,
Yanasemaje?
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
wenye makali kuwili,
wenye makali kuwili,
na pajua ukaapo,
na pajua unapokaa
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
nawe walishika sana jina langu,
na wewe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu.
wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu,
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu,
aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
hapo akaapo Shetani. Yes.
Huyu Antipa, Biblia inasema ni shahidi mwaminifu, lakini alikaa Elia ambayo Ibilisi anakaa, na haelewi kwamba Ibilisi yupo, akakaa. Sasa Biblia inasema akauawa na utakatifu wake, akafa kabisa, akapoteza mwelekeo.
Yes.
Unajua, baadaye nikawaza nikasema, na hii ni hatari sana. Nikaongea juzi nikasema, na hii ni hatari hata wale wanaopanga ambao bado hawajajenga. Na Mungu awape neema mjenge nyumba zenu.
Yes.
Nasema Mungu awape neema mjenge nyumba zenu.
Amen.
Nasema Mungu awape neema mjenge nyumba zenu. Nasema Mungu awape neema mjenge nyumba zenu.
Amina.
Na ikiwezekana mweke uzio kama ngome ya Yeriko.
Yes.
Nikasema hata wale wanaohama nyumba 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 nyumba, unaweza ukahamia mahali umeingia na mtaji,
Amen.
ukakaa kwenye nyumba ambayo asili yake eneo hilo lina nguvu ya kuua, ina madhabahu iliyo ya asili, ila umekaa. Ukijaribu kufanya biashara, unajaribu kutumia, una akili nyingi, una mawazo mengi, na ndio maana wote walio maskini sio kwamba ni wajinga, wana akili, ila kuna nguvu ya asili Inacheza huo mchezo kwa akili, inashusha uwezo wao. Unashangaa tu mtu amehamia mahali akakaa, moja kwa moja akafilisika. Unajua mimi ni kuchekesha na kuambia ukweli, kuna maeneo hapa Mlandizi nikifika na yajua. Mnakumbuka vizuri tulivyokuwa Mtambani, wale ambao tumetoka nao Mtambani hapa, nilivyokuwa naeleza kasino itakayojengwa kauli ya bibi kabla haliwazo, nilitoa nabii nikasema Roho wa Mungu akanichukua kabla hamna jengo, na lile jengo unaloliona pale, hata kama utasikia wataongea kauli nzuri kiasi gani kwamba hili ni kwa ajili ya hiki, nisikilize mimi. Mimi nimeona kabla hapajawekwa msingi, tena kabla hilo wazo halijaingia, tuko Mtambani, kabla Mungu akanichukua katika roho, akanionyesha, akanileta kwenye lile jengo, akanionyesha, akasema umeona eneo hili hapa? Nikaona lile eneo katika roho, akanionyesha, akaniambia umeona, na nimeona jinsi lilikuwa limejengwa na jinsi lilivyo. Akanionyesha vile ambavyo kuna mabinti walikuwa wamejipanga kwa sababu ya ukahaba. Lakini wakati naingia nilikuwa sielewi kwamba niingia eneo gani. Lakini maajabu yake, wakati natembea mle nikamkuta mwanamke mmoja mlemavu ambaye miguuni amevaa ndala, mikononi amevaa ndala, na amepaka rangi ya bluu kwenye vidole vyake. Wakati naingia ana mabinti wawili wazuri sana, lakini anawauza. Wakati naingia hivi sasa nauliza hapa ni wapi? Mkristo mmoja, na huyo dada alikuwa ni ngumu kukaa kwenye wokovu, alikuwa ni mzinifu vibaya mno. Nikamkuta mle, akanijulisha, akasema hapa ni kasino. Kasino, okay. Wakati natembea hivi nikamwona kijana mmoja anaendesha bodaboda, yuko hapa Mlandizi. Namuona kwenye ile gorofa kwa juu, kwenye ngazi ya juu wamesimama na mabinti. Mambo wanayoyafanya hayafai kuelezea. Wakati naingia chumba cha pili nikamwona malaika aliyekuwa ananiongoza, akasema hapa patafanyika maasi makubwa sana, kiasi kwamba jina la Kidimbwi lilikuwa halipo wakati huo. Amen. Sasa ile Elia ilikuwa tayari iko wakfu na miungu, kwamba eneo hili katika ulimwengu wa nje ni eneo la mtu, lakini katika ulimwengu wa kiroho lilikuwa miungu ishamiliki na kutawala, kwamba hapa patajengwa madhabahu ya uasherati. Naongea naona Mungu hapo. Naongea naona Mungu hapo. Naongea naona Mungu hapo. Sasa jaribu kuwaza sasa, ikatokea Mkristo ukakaa katika hilo eneo. Ndio maana ukishangaa tu watu wanaanguka kifafa, pa ameanguka, ameinuka, ameanguka, ameinuka. Ndio maana si kila eneo ni salama kwa ajili ya Mkristo. Na ndio maana lazima Mkristo ajifunze kila mahali atakapokwenda. Yoshua anaambiwa na Mungu, kila mahali utakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Uwe na tabia ya kuisemesha ardhi, hata kwenye chumba unachopanga, kwamba ikiwa hapa watu wakiingia wanafilisika, ikiwa hapa watu wakiingia wanaachana kwenye ndoa, ikiwa hapa watu wakiingia wanagombana, ardhi na kusemesha, enyi miungu, nimekodisha eneo hili, na wasemesha na kuambia unachukua mamlaka kwa sababu imejengwa kwa sababu ya kukodisha. Unaweza kuchukua mamlaka kwenye hiyo nguvu, unaweza ukaishinda hiyo miungu kwa huo muda, ila ukihama haimaanishi imekufa, haitakuwa na nguvu juu yako. Atakaye kuja mwingine hana nguvu, inaanza kazi yake. Unaniuliza, mchungaji, inawezekanaje hivyo? Yesu akasema, mtaka amini amini nawaambieni, yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya, naam kubwa zaidi ya hizi atazifanya, maana mimi naenda kwa Baba. Halafu akasema, nawapa funguo za ufalme wa mbinguni, mtakaoyafunga duniani yatafungwa na mbinguni, mtakaoyafungua yatafunguliwa. Unasimama juu ya hili neno, unasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninafunga roho za miungu zinazoharibu ndoa hapa, nafunga roho za miungu zinazosababisha watu kuachana hapa. Nakwambia ukweli, kama ukisiposhughulikia unaweza ukaingia mahali ukapotea mwelekeo.
Yes.
Okay. Na hii miungu, nataka nije kwenye somo langu. Miungu ina tabia ya kuua kiu ya Mungu ndani ya mtu. Daudi anasema, nafsi yangu inakuonea shauku kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, nafsi yangu inakuonea shauku. Ukiona mtu ndani yake hamu ya kumcha Mungu imeisha, ukiona mtu hamu ya kumwabudu Mungu imeisha, hata saa ya kwenda ibadani, yani anajivuta, yani hana, wanasemaga hana vibe, yani vibration. Umeelewa eh? Ukiona no vibe ni kifupi tu, lakini ni vibration. Hana vibe.
ya kumwabudu Mungu, hana vibration ya Mungu ndani yake, hasikii ile kiu ya kumpenda Mungu, inanyonywa mdogo mdogo, inashushwa mdogo mdogo, baadaye anarudi duniani.
Yes. Amen.
Na akirudi duniani, Ibilisi ana tabia, anaelewa.
Yes.
Maandiko yanasema, maana mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu.
Amina. Yes.
Mkahamishwa kutoka katika ufalme wa giza na mkaingizwa kwenye ufalme wa nuru.
Amen.
Ibilisi tabia yake anataka kuwahamisha watu kutoka ufalme wa nuru kuingiza ufalme wa giza.
Amina.
Shughuli ya kwanza anayoifanya, anaondoa shauku ya kumpenda Mungu.
Amen.
Yaani mtu alikuwa na shauku ya kumpenda Mungu, lakini ghafla ile shauku yake inaanza kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka.
Amen. Amen.
Baadaye inavyoshuka, jua anaanza kupiga hatua za kurudi alikotolewa zamani.
Yes.
Anaanza kurudi nyuma alikotolewa zamani. Kwa kadiri inavyoisha, kuna siku itamchukua imrudishe kwenye ulevi ambao hapo kwanza ulimfanya kuwa maskini wa kufa mtu.
Kabisa.
Imrudishe kwenye uasherati ambao hapo mwanzo alikuwa hana thamani.
Yes.
Sasa kama hii miungu isipoharibiwa, na ndio maana nimesema kati ya eneo lenye uasherati ni pwani, kwa sababu miungu ya pwani pamoja na nguvu zake, lakini zile ibada wanazocheza uchiuchi barabarani, watu wengi wanashadadia. Na mimi nikuagize mwanangu ulioko hapa, ni makosa sana hata kwenda kuchungulia kuangalia wanachezaje, kwa sababu ile ni ibada kamili ya miungu. Ile ibada ya kucheza uchi ni kutoa ibada kwa miungu wa uasherati pwani, na ndio maana pwani imejaa uasherati kuliko mikoa yote. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hii nguvu, hizi miungu zinafanya kazi kwa weledi kutaka kumrudisha mtu nyuma.
Yes.
Okay.
Amen.
Wamisri, nilifundisha juzi hapa, nitakupa maandiko, nimeandika mengi tu.
Yes. Yes.
Wamisri waliambiwa wakae utumwani miaka 400, lakini tukajifunza wakakaa 430.
Yes.
Kuna mtu alitakiwa abarikiwe mwaka jana,
Amen.
lakini mpaka leo hajabarikiwa.
Hapo.
Alitaka amiliki kiwanja toka mwaka wa juzi, fedha nyingi zimepita kwenye mikono yake, mifuko yake, lakini leo ana madeni
Yes. Amen.
na amevunjika moyo, na hajui kwamba akiangalia mazingira yake anaona kumiliki ardhi ni jambo zito sana.
Yes. Amen.
Kumiliki kiwanja cha milioni 3 anaona huu ni msiba mkubwa kabisa, lakini mfukoni mwake mmepita milioni, mmeingia hela za michezo laki milioni 2 zimeingia, lakini leo hana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Ukimuuliza kwa nini?
Hapo.
Kwa nini hujanunua?
Hapo.
Kwa nini hujanunua?
Hapo.
Atakwambia bwana, sijui tu imekuwaje.
Yes.
Miungu haimpi nafasi.
Amen.
Okay, nisikilize.
Yes.
Nimemwona mchungaji mmoja, kama sio Mchaga alikuwa Meru, alikuwa akifanyiwa deliverance kwa mchungaji Sumbe.
Amen. Yes.
Huyu mchungaji kama sio Mchaga ni Meru, alikuwa na kanisa Mwanza.
Yes. Amen.
Kanisa limeshamili, limekuwa kubwa.
Yes.
Halafu kumbe miungu ilikuwa inampigia hesabu ya kumshusha chini.
Yes.
Kanisa likaanza kuharibika lote. Baadaye na yeye akaanza kurudi nyuma, anatamani kurudi nje tena, kurudi duniani.
Yes. Yes. Eh.
Alipofika kwa mchungaji kule Arusha, anawekea, ni mwanaume, anawekea mkono, ni mchungaji, anawekea mikono, anaanguka chini mapepo.
Yes. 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 Eh.
Miungu ikapanda ndani, ikasema haturuhusu kwa mchungaji huyu.
Yes. Yes.
Tulikuwa tunamtegemea kwamba atakuwa kiongozi wa makafara, sasa atakuwaje mchungaji?
Yes.
Tumeliharibu kanisa lake.
Yes.
Nikasema kanisa, nikajifunza jambo kwamba kuna mtu anaweza akaharibiwa bila hatia.
Yes.
Mnaelewa ninachongea?
Yes.
Anaweza kaharibiwa bila hatia.
Eh.
Akasema tumeliharibu. Sasa anaposema tumeliharibu, maanake wale waliopeperuka wamerudi duniani.
Yes. Yes.
Kazi hiyo imefanywa na miungu, wakarudi duniani.
Yes.
Anafunguliwa na amka, anaambiwa vipi? Sasa mchungaji, mimi kanisa lishakufa.
Yes.
Hali imekuwa ni ngumu sana.
Yes.
Kila anachokifanya kiende.
Yes.
Mwenyewe nilikuwa muombaji, sasa hivi siwezi hata kuomba. Miungu imemshusha mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Yes. Yes. Yes.
Baadaye amekuwa wa kawaida, hana vibe tena ndani ya maombi.
Yes.
Walivyomaliza kumaliza hali yake ya kiroho, Wakaanza kupanda mawazo kumkumbusha uzuri wa bia, uzuri wa wanawake, uzuri wa vitu kadha wa kadha.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Akili yake inaanza kuteswa, mawazo yake yanaanza kuingiliwa, anaanza kuendeshwa kifikra, anatamani kufanya mambo ambayo hapo kwanza aliyakemea.
Mm. Yes. Amen. Yes. Mm.
Hapo kwanza aliyakemea, msifanye hivi.
Amen.
Na ndio maana hata wachungaji pwani wanaanguka na uzinzi, wanakemea uzinzi, baadaye wanaanguka wao wenyewe.
Yes. Mm. Yes.
Ni kwa sababu hawajajua kwamba hii miungu ya pwani kama hujaidefeat haikupi nafasi.
Yes. Mm.
Haikupi nafasi.
Amen.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila miungu ya pwani inayotawala kwa nguvu ya uasherati, kwa nguvu ya umaskini, sema navunja miungu ya Wangindo, ya Wazalamu, ya Wakwele.
Kwa damu ya Mungu ya pwani inayotawala.
Sema navunja, sema navunja, sema nataka kupinya, nataka kupenya, nataka kupenya kihuduma, nataka kupenya kibiashara, nataka kupenya kiuzao, nataka kupenya kindoa, nataka kupenya. Tutafanya tukio leo la ajabu hapa. Nikueleze ukweli.
Amen.
Wakati naingia kwenye huu mji,
Yes.
maisha yalikuwa ni magumu kuliko unavyofikiria.
Amen.
Lakini siku moja Roho wa Mungu akanijia tu, alipafahamu.
Yes. Amen.
Akaniambia hauwezi miliki chochote kwenye huu mji kama hautashinda watawala wa anga.
Mm. Yes. Amen.
Nilikushuhudia siku moja nilikuwa kwenye mfungo, niliuzunguka huu mji usiku napiga maombi.
Mm. Yes.
Nikasema kabla sina mke, nikasema nitakuwa na mke humu, nitakuwa na watoto humu, nitajenga nyumba humu, na wanangu watasoma shule nzuri humu.
Yes. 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 Yes.
Nikaanza kutabiri naomba usiku. Nilikuwa nakaa kule kwa Mena.
Yes. Mm.
Wakati nashuka kwenye bonde la kwa Kipenzi pale, njia panda ya jeshini na Dawasa.
Yes. Yes.
Wakati nafika pale, kulikuwa na mbala mwezi kwa kama saa 8 usiku.
Yes. Mm.
Nikaona kitu kama parashuti likanishukia, kama nataka kunifunika, afu likasimama juu.
Yes. Yes.
Naangalia namna hii, yani upana kama hili jengo, kivuli kimefunika, upana hivi kama parashuti.
Mm. Yes. Yes.
Nikashangaa miguu inaanza kuishiwa nguvu.
Mm.
Nikasema wakati natazama vizuri namna hii, kikaendelea kwenda maeneo ya Malizi bondeni kule.
Yes.
Nikasema hata mkizoea lazima nimiliki, lazima nitangaze baraka humu.
Mm. Yes.
Nikaanza kushindana.
Mm.
Kama hautaishinda mwanangu, kiwanja cha 20,000 utashinda kukinunua,
Eh.
cha 300,000 utashinda kukinunua.
Yes.
Na si tu kwamba ina tabia kuondoa hamu, ina tabia kufunga fahamu, fikra.
Mm. Yes. Mm.
Hosea sura ya 4 mstari wa 11 anasema, maana uzinzi na ulevi huondoa fahamu za wanadamu, na ulevi na uzinzi ndiyo nguvu ya miungu kutawala watu.
Yes. Amen. Yes. Mm. Yes.
Sasa akitawala fikra, unaanza kuhama mji, unasema mji huu haufai, lakini wenzako tunatusua humu humu.
Yes.
Yaani humu humu unakolia wewe, wenzako tunaishi. Bwana mji huu ni mbaya, wenzako anakula siagi na mikate.
Kabisa.
Huu mji bwana haufai, wenzako anajenga nyumba.
Mm.
Huu mji bwana uko hivyo, wenzako ananunua magari.
Yes.
Na mwaka ule ninunue gari kaya hapa nje. Kama Mungu aishi.
Yes.
Nainunua.
Amen.
Nainunua.
Amen.
Nisha zoom.
Mm. Yes.
Kwa nini? Lazima kuilaza chini. Hauwezi penya mahali popote kama miungu hujaishinda.
Amen. Mm.
Kuna maeneo yana makatazo. Kwa mfano, Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza.
Yes. Amen.
Soma hilo andiko. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Soma. Soma. Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Mungu akamwambia Yoshua, tazama,
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
nimeutia Yeriko kwenye mikono yako na mfalme wake Subiri, ametia Yeriko na nani?
na mfalme wake na mashujaa wake. Yes. Mm. Na mfalme wake Na mashujaa na mashujaa wake.
Na nani? Na mfalme wake na mashujaa wake.
Yes.
Kuna wafalme wanangu, kuna mashujaa.
Mm. Amen.
Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema natengua viti vya kitawala katika mji huu, Nakamata nguzo za mji, nakamata mihimili ya mji inayo control uchumi, inayo control mali, inayo control fedha. Sema navunja.
Naivunja.
Yeriko asema ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Yes. Amen.
Mungu akamwambia Yoshua, nimekupa Yeriko na mfalme wake na mashujaa wake.
Yes. Amen. Yes.
Hajasema wanyonge, mashujaa.
Amen. Amina. Wenye nguvu.
Ndio maana Biblia inasema iweni hodari katika Bwana, ile Efeso 6:11.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yes. Amen.
Kwa nini? Kuna mashujaa wanaomiliki miji.
Yes. Yes.
Sijajua kama mtu wangenielewa wawili watatu hapa wakasikia hasira.
Amen. Yes.
Sometime nakwambia ukweli, kuna ndoa za watu zimekufa maeneo ambayo hazitakiwi kufa Mimi nauliza swali, kama mmependana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, eti mwaka wa tano, eti tuachane.
Amen. Kabisa. Yes. Amen. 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 Hapo, hapo, hapo.
Kama ana matatizo, ule mwaka mmoja tu ungejua Sasa umepiga ngoma nne, watano, eti tuachane.
Kabisa. Yes. Hapo.
Tayari kuna madhabahu zimetenda kazi zinaitwa za kuharibu ndoa.
Yes.
Na mbaya zaidi, mtu anaenda kwenye vikao vya familia, ameanza kuchepuka.
Yes. Yes.
Vikao havisaidii, ni kuiambia miungu, nyie mnaovunja ndoa hamtaweza kuvunja ndoa yangu.
Yes. Yes. Amen.
Nyie mnao control uchumi hamtaweza control uchumi wangu. Nyie mnaosababisha utasa hamtanipa utasa mimi.
Yes. Yes.
Kuanzia sasa ninauinua upanga wa Bwana.
Amen. Yes. Yeah.
Wewe kaa vikao, vikao havisaidii. Na sana sana ukikaa vikao, miungu inaweza ikawaingia ikamwingia mkuu wa kikao.
Yes.
Yaani umekaa kikao na miungu inakuja inamwingia mkuu wa kikao.
Yes. Amen.
Alafu anatoa maamuzi kama vipi achaneni.
Yes. Amen.
Mkuu akawa ameamua achaneni. Haujawahi kusikia mchungaji anasema kwamba mimi ukija naivunja ndoa? Mimi nilimaliza nikasema mimi ni msajili wa ndoa, nikiifunga sivunji.
Amen.
Wewe ujipange kabisa.
Yes.
Nikifunga nimefunga. Si kusema mchungaji nataka nitengue, sitengui.
Amina.
Kwa hiyo ujipange. Kwa hiyo ukija kufunga ndoa kwangu, ujipange maana mimi sitatengua ndoa.
Yes. Amin. Makofi na vigelegele sasa kwa Bwana Yesu.
Miungu inamuingia mkuu wa kikao.
Yes.
Mkuu akawa anatoa maamuzi. Anasema bwana kama vipi achaneni? Maana kama mnataka kuuana achaneni.
Yes.
Ameshindwa kuelewa.
Amen.
Hata kama mtu amemshikia mpenzi wake kisu, kilichoshika kisu sio yeye, maana hajawahi kushika kisu.
Yes. Amen.
Kuna another spirit ndani yake.
Yes. Amina.
Kwa hiyo hiyo ukidefeat, amani inarudi.
Yes. Amina. Yes.
Sema roho za miungu. Sasa angalia Yeriko.
Amen.
Ni kama mji huu. Ni kama mji huu. Mimi nakueleza ukweli.
Yes.
Kila mji una roho zinazo control uchumi. Na ndio maana kuna miji kama hutoi makafara ushindi, na kama una Yesu wa kweli ushindi.
Amen. Amen. Yes.
Na ndio maana maskini ni wengi, kwa sababu walioko neutral ni wengi.
Amen.
Wanaompenda Mungu kwa mioyo yao yote ni wachache, na wanaompenda shetani ni wachache.
Yes. Amen.
Wote wanapendwa. Mungu anapendwa, shetani anapendwa.
Yes.
Usidanganywe na mtu. Kuna watu wanainama kwa shetani wapate mali, wameamua kuwatoa wazazi wao.
Amen.
Unakuta jamaa linaendesha lenji mjini, ila mama yake limemfukia kwenye mlima.
Yes. Kabisa.
Linaendesha Prado mjini, lakini watoto wake ni mandondocha.
Amen.
Ujinga gani huo? Si afadhali kumcha Bwana?
Yes.
Sasa watu wameamua kutoa maisha yao kwa ibilisi ili wapewe mali. Na Yesu alimwambia shetani kabisa.
Amen.
Shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia nakupa hivi vyote.
Amen. Yes. Hapo.
Maana yake anavyo. Halo tena.
Amen.
Hii inahitaji maarifa ya kiroho.
Yes.
Uingie kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye hili eneo ninalofanya biashara, ikiwa kuna waliowahi kufanya eneo biashara kwenye hili eneo na wakafilisika.
Yes. Amen.
Shilima, shilima. Shilima, shilima.
Yes.
Unapajua unapofanyia kazi pamekaa kimagofu magofu.
Yes. Amen.
Lazima ufikiri.
Amen.
Kwa nini hapaendelee? Hapo ni town.
Yes.
Tuache huko.
Amina. Makofi yako wapi na vigelegele viko wapi sasa?
Naongea na watu hapa.
Yes.
Mwanangu, unajua mahali ulipo unapofanyia kazi unapajua?
Amen. Hapo.
Ndipo penye kiti cha enzi cha kishetani. Na miungu kimaliza kuondoa shauku, inakurudisha duniani.
Amen. Yes.
Na kuna Wakristo ambao walikuwa wanampenda Yesu sana, lakini saa hizi wanapiga bia.
Yes. Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Tuko sawa?
Amina.
Kuna Wakristo walikuwa wanampenda Yesu. Ukimwambia yani Chukua vyote niachie Yesu. Leo anapiga bia
Kabisa.
Chukua yote niachie Yesu. Mimi na Yesu wangu. Leo ni anajiuza, ni kahaba
Kabisa.
Unauliza alikuwa ni pretender au hapana? Alikuwa anamtaka Yesu kikamilifu, ila amekaa mahali penye kiti cha enzi cha kishetani, akaondolewa shauku ya Mungu, akaondolewa shauku ya kumcha Bwana.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen.
Ni kama tu sasa hivi shetani ameingiza mtindo kanisani.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Unajua saizi makanisa mengi wanawake wanavaa suruali.
Yes kabisa.
Praise team imepiga suruali na zimewabana njwi, na wanapiga mzee za hapa tu, mzee hawana hata habari yani.
Mm. Mm. Mm.
Halafu pastor yuko comfortable kabisa.
Yes. Mm.
Halafu pastor hana noma kabisa.
Yes. Mm.
Yani watu wako wanamsifu Mungu, wamebanwa na visuruali.
Mm.
Unajua kilichofanyika nini?
Mm. Amen.
Anaondoa kuona ni tatizo kwanza.
Yes. Amen.
Unaona sawa.
Mm.
Ukimuuliza kwambia, kwani bwana wao wafanya kazi, mbona wanafanya kazi benki wanavaa suruali bwana?
Amen.
Hamna shida bwana.
Mm.
Biblia inasema kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Yes. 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 Amina. Amina. Yes. Aya. Hey.
Sasa mtu amevaa kisuruali kimembana chui, anapanda kwenye madhabahu, halafu watu wanashangilia.
Mm. Yes. Mm.
Si tu hivyo, hata kuna mikato anacheza kwenye madhabahu saa hizi ni mikato ya giza kabisa.
Yes. Amen.
Yaani ndio kucheza mikato, lakini hii ni ya kishetani, sio ya kiungu.
Yes. Yes. Amina. Yes.
Ila shetani ameondoa ile shock ndani ya mioyo ya watu, hata kwa watumishi wa Bwana.
Mm. Amina. Yes.
Vitu vinaruhusiwa ambavyo havifai.
Mm. Yes. Amen.
Kwa kadiri wanaposogea mbele, itafika hatua watu watakuja na night dress.
Amen. Yes. Amina. Hey. Sio hapa, sio hapa.
Kauliza Ulaya, kauliza Ulaya, Ulaya wokovu hamna.
Yes. Amen. Yes.
Nikakwambia juzi Ulaya saizi mpaka wametengeneza mabembea kanisani, yaani vivutio vya kuwafanya watu waende ili wacheke.
Mm. Amen. Mm. Eh. Eh.
Wanaweka comedy ili watu waende kanisani, ila sio kwa ajili ya ibada.
Yes. Eh, eh, eh. Yes. Eh. Eh.
Kwa nini? Walianza mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Ndio inayosajili ushoga.
Yes.
Imani imepotea.
Amen. Mm.
Naongea na Wakristo hapa.
Amina.
Juzi nikiwa kwenye maombi hapo ndani usiku, wakati napuliza maombi ya usiku, ghafla nikaenda katika roho, katika nyumba, katika mazingira haya haya,
Yes. Mm. Yes. Yes.
nikafika nikaingia kwenye kile chumba.
Amen.
Naongea ukweli wa roho.
Mm, mm.
Nikakuta wadada wanasagana.
Eh.
Maeneo haya yako Msagasa.
Yes.
Na inawezekana nasikia hii sauti yangu. Hivi naongea nasikia inawezekana.
Eh. Amen.
Lakini nimeenda katika roho.
Yes.
Nikasema
Mm.
unajua mtu ni roho eh?
Amen.
Unaweza kuwa ndani ya mwili au nje ya mwili.
Yes, au nje ya mwili. Amen.
Kama vile unavyoweza kuota uko nyumbani kwenu, unaota uko kijijini, uko sokoni, unaona watu sokoni.
Yes. Amen. Aya. Yes. Mm.
Unaweza kuwa ndani au ukawa nje.
Yes. Amina.
Sasa nilikuwa nje ya mwili wangu, nikaenda
Amina. Yes. Eh.
naangalia,
Yes.
halafu ni warembo, halafu hata kuna aliolewa. Nikasema ni sahihi tu.
Eh. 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 Eh.
Sio kwamba nimeona kwenye maono. Kwenye maono nimewaona na katika mwili nawajua.
Mm. Amen.
Sasa ni wewe na wewe hapo.
Mm. Yes.
Sasa kuna nguvu iliyowafanya wawe vile.
Yes. Amen.
Sidhani hayo mambo yanaweza kufanyika.
Yes.
Mtumishi mmoja wa Kristo nikamueleza habari za mtoto wake.
Amen. Mm.
Nikamwambia, mtumishi, mtoto wako nataka apone katika hii engo. Hapa naongea kimafumbo sababu wanajulikana.
Yes. Amen. Mm.
Ukitaka apone kwenye hii engo, ondoa hichi, ondoa hichi, ondoa hichi, mtoto wako atapona.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu unajua unaweza kuwa na mtoto hewa.
Mm. Yes.
Eh?
Amen.
Unaweza kuwa na mtoto hewa.
Mm.
Hivi ni mfano, ukiwa na mtoto shoga, si hewa hiyo?
Hewa kabisa.
Una hewa tu.
Yes.
Huna.
Amen.
Sasa nikamwambia ondoa hichi, ondoa hichi. Akasema sawa mtumishi wa Bwana, yani mwanangu nataka akae sawa, nitakiondoa. Nikamwambia sawa.
Yes.
Ikaisha miezi mitatu, akanifuata.
Mm.
Unajua mtumishi, nimewaza,
Yes.
nimewaza, nikaona hapana, tukiache tu.
Mm. Amen. Amen.
Amekuja na mafuta, anakipaka mafuta. Nikamwambia hii kitu kikipaka mafuta ni cheusi.
Yes. Eh.
Naona bwana, kwa sababu ya jambo moja mbili tatu. Nikamwambia ni wewe, kwa sababu mimi kwangu kuko na usalama, nimekusaidia wewe, na mpaka leo hakuna uponyaji uliotokea.
Amen. Mm. Amen. Yes.
Na siku inaposogea uharibifu unaongezeka.
Mm. Amen.
Na juzi kati kuna aibu imempata kubwa sana.
Mm.
Hey, hey, hey.
Yes.
Siongei hicho.
Amen. Eh.
Miungu hii usiichezee.
Yes.
Na ndio maana juzi nikasema wamama sasa hivi hata hawaombolezi kwa sababu ya watoto wao, hawaombi Mungu.
Mm. Amen. Mm.
Mimi niwaambie ukweli, tunaposogea mbele shetani anaongeza kasi.
Yes. Amen.
ya kufanya kazi.
Mm.
Halafu Wakristo wanaanza kuwa dhaifu kiroho.
Yes.
Utashangaa mtoto ameenda shule, amerudi ni msagaji.
Amen. Mm, kabisa.
Ameenda amerudi ni shoga.
Amen.
Kama watu hawatainuka na kudefeat hizi miungu, hasara inatokea.
Mm. Yes.
Sema kwa damu ya Yesu, kila miungu inayotawala anga hili. Mnakumbuka wachawi tulikuwa tunakamata hapa kanisani, mmoja wapo akaniambia,
Amen. Yes.
unajua mchungaji, tukienda hapo Kiwalani kwenye vikao vyetu tulikuwa tumesema, nimemkamata hapa, tumesema kwenye hili eneo la kwa Msagasa hakuna kujenga nyumba na kuishi, hakuna mtu kununua gari humu, hakuna mtu kufanikiwa humu, unless aliyejiconnect na ulimwengu wa ibilisi.
Yes. Yes. Mm. Yes. Amen. Yes. Mm. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo kwenye vikao ajenda hiyo la katazo kwenye hili area la kujenga liko.
Yes. Yes. Amen.
Ndio maana siku moja wakati naenda mlimani, kuna ndugu yangu mmoja tu Bahati anasali KKT na yule bwana pale. Wakati naenda mlimani akaniambia, mchungaji, unajua nyumbani kwangu hapana kinachoendelea, fedha zinakuja, hapana kinachoendelea.
Yes.
Lakini mtumishi wa Mungu, najua unaenda mlimani, kaniombee.
Amen. Yes.
Nikamwambia subiri. Nikamwambia kalete udongo wa nyumbani kwako.
Yes.
Akaleta udongo.
Amen.
Nikaenda nao juu Morogoro mlimani.
Yes.
Nimekaa kwenye mawe.
Amen.
Nikamsihi Mungu.
Yes.
Nilivyorudi vitu vikafunguka.
Amen. Mm.
Kamuulizeni mkimuona.
Amen.
Nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila miungu iliyokuabudiwa kwenye ardhi hii ikapewa kafara ya kondoo ama ya mbuzi ama ya ng'ombe ama damu ya mtu, na ikapewa katazo kwamba kwenye hii eneo asijenge mtu, asifanikiwe mtu, asiolewe mtu, asioe mtu, asiwe hivi.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Mungu wangu, naileta damu ya Yesu, naimwaga kwenye hii ardhi, naondoa makatazo yote, na nakivunja kiti cha kifalme ambacho kilikuwa kimeketishwa na mtawanya na mfalme wake.
Yes.
Ukombozi ukaanza kutokea.
Amen.
Lakini akasema shetani akamwacha Yesu kwa muda.
Kwa muda. Yes.
Ukiharibu vikiharibika, unaweza kupata ukombozi wa mwaka mzima.
Amen.
Kila ukigusa hiki kimeenda, ukigusa pale kimeenda.
Mm. Amen.
Kila asema Bwana ametenda. Ibadani huonekani tena.
Yes.
Maombi kwisha tena.
Amen.
Anakufunga kamba mdogo mdogo.
Mm.
Anakufunga kamba hapa, lakini inaishia kwa Elia.
Amen. Yes.
Kigingi kiko hapa na kamba umefungwa.
Mm. Amen.
Ukienda ukaona niko sawa.
Yes.
Niko sawa.
Yes.
Niko sawa.
Amen.
Ukifika hapa, ukifanya hivi, kamba ishaisha.
Mwisho. Mwisho. Yes. Amen.
Ndio ile amesema utafika hapa lakini hautavuka hapa.
Yes. Amen.
Sema kila limitation kwenye ulimwengu wa anga, kwenye ulimwengu wa nyota, kwenye ulimwengu wa jua, kwenye ulimwengu wa sayari ya Mars, sema navunja. Sema navunja. Sema navunja. Sema navunja. Sema mipaka yote niliyowekewa, kamba za kishetani nilizofungiwa kwenye miguu yangu, nisipige hatua kimaisha, nisipige hatua kiuzao, nisipige hatua kibiashara. Sema kila kamba nakata kamba, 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 kamba. Sema katika,
Katika.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Misri kulikuwa na miungu mingi, na ndio iliyowafanya Waisraeli wakae kwenye nchi ya Misri miaka mingi.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Siku moja Musa akiwa na Joshua, akiwa na Kalebu, akawatuma Joshua na Kalebu kwenda kuipeleleza Hebron, Kanaani.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Walipoenda kuipeleleza, wakarudi na vishada vya matunda.
Yes.
Wakasema, Bwana, hiyo nchi iko safi.
Yes.
Musa akamwambia Joshua, Joshua, kama Mungu aishivyo na kupaka mafuta, utawaamua Israeli.
Amen. Yes.
Kalebu, kama Mungu aishivyo, nchi ambayo umeenda kuipeleleza itakuwa miliki yako wewe na watoto wako.
Amen. Yes. Amina. Mm.
Ikaisha pale. Joshua akaingia kwenye utumishi, akafanikiwa. Wakati Kalebu anaapiwa alikuwa na miaka 40.
Yes.
Maajabu yake amekuja kuimiliki ana miaka 85.
Yes.
Manake miaka 45 alikuwa na puyanga tu.
Mm.
Akitaka kufanya kile akiendi, yupo tu.
Yes.
Baadaye sana akamwambia Joshua, unajua Bwana, mimi na wewe tumeapiwa na Musa, lakini sasa nina nguvu za kupigana, nataka kwenda kuimiliki tena Hebron.
Yes. Amen.
Akamwambia Joshua, ni wewe, ukitaka nenda, usipotaka acha.
Mm. Yes. Yes. Amen.
Biblia inasema akajifunga silaha zake za vita, akaingia Hebroni, akawachakaza watu wa Hebroni, akaanza kuimiliki.
Mm. Yes.
Sema na wachakaza wote Sema na wachakaza wote mahali popote walipo. Sema na wachakaza. Sema na wachakaza. Sema na wachakaza kwa jina la Yesu. Kila waliokalia uchumi wa mji, kila wanao control uchumi wa mji, sema na wasambaratisha. Siku moja nikiwa nyumbani kwa ushuhuda, wakati niko ndani tumelala na mke wangu.
Yes.
Sasa wakati naomba chumbani,
Yes.
nikainua mapazia ili hewa iingie.
Yes.
Lakini nilikuwa nashindana na mkuu wa anga anaye control uchumi. Kwa sababu nilikuwa nakataa roho za kimaskini, hii tabia ya kuishi maisha ya kuombaomba, maisha ya hohe haya sitaki.
Yes. Yes.
Nikawa namshambulia mkuu wa anga. Ewe mkuu wa anga uliyemiliki, uliye control anga hili, unayedhibiti mali, unayedhibiti uchumi. Imeandikwa kitabu cha Ayubu, umemeza mali utazitapika. Bwana atazitoa tumboni mwako kwa nguvu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, tapika kazi, tapika biashara, tapika fedha, tapika, tapika.
Yes.
Wakati nimekoleza maombi kabla sijajenga ule ukuta, fence, nikashangaa mtu anakuja.
Yes. Yes.
Ametokea mbali, ana kifua hicho.
Yes.
Akaja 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 mpaka kwenye dirisha langu. Hebu akasimama namna hii.
Yes.
Yaani hicho kifua, dirisha la madirisha ni ya 5 kwa 5, limefunikwa lote.
Yes.
Nilivyomcheki hivi, nikasema hapa pa kutafuta mwelekeo, nikaingia kwenye neti.
Yes. Yes.
Kwa sababu niliogopa sana. Kwa sababu ndio kwanza Mungu alikuwa ananifundisha vita.
Yes.
Nikasema hii unaweza ukafa hii.
Yes.
Nikaangalia lile jamaa kifua chake sio cha kitoto. Yaani kifua kimefunga dirisha lote. Wewe utaendelea kuomba wewe?
Hapo. Hapo, hapo.
Wakati huo nilikuwa sielewi, lakini saa hizi, saa hizi si mmoja alinijia hapa chumbani naomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Akaja mwanamke mmoja amejifunga kanga mpaka hapa, eti katokea ukutani fya, katokea. Ngambia he he he, chuma unoa chuma.
Yes.
Ngambia kaa hapo hapo.
Yes.
Anaanza tena ananishauri. Mwanamke mchawi ananishauri, amevaa nguo nyeusi hivi, ameweka kakishupa kama maji hapa kwenye hiyo nguo, eti ametokea. Nimepiga magoti naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mtakatifu, naomba mambo yangu, nataka kupenya.
Yes.
Anatokea ananipa ushauri. Pepo anipa ushauri.
Hapo.
Sema nakataa ushauri wa pepo.
Nakataa ushauri wa pepo.
Nikagundua ndio maana wachungaji wengi wanatekwa na kumtumikia ibilisi.
Amen.
Ni dakika moja tu. Yaani ni kugusa tu.
Amen. Yes.
Ni hapa tu.
Amen.
Uzi unaotenganisha ukweli na uongo ni mdogo sana kuona ni issue.
Yes.
Akaniuliza, itasimama, unamjua fulani? Ni mtumishi wa Mungu?
Yes.
Ninayemjua mimi kama mtumishi wa Mungu.
Yes.
But behind unamjua? Nikamwambia namjua. Sasa ulimwengu wa kiroho ulivyo wa ajabu, mtu akiongea wewe unashajua. Yaani kwambia unamjua, hajamaliza wewe ushamjua, yaani si ukoje tu wenyewe.
Amen. Amen.
Yaani akitaka tu kuongea wewe ushajua. Ambia namjua. Akaniuliza, unajua hekima yake ameipata wapi?
Hapo.
Nikaona, lakini nikamwambia sijui, nikamdanganya. Akasema ameipata kwa babu yake. Akasema sawa. Akasema bwana, sasa sikiliza, nimekuja.
Yes.
Afadhali wewe una mahali pa kuongelea.
Amen.
Kaongee hivi hivi, sipunguzi neno.
Yes.
Akaniambia afadhali wewe una mahali pa kuongelea.
Amen.
Nikamwambia ehe. Akasema unajua yule jamaa ile hekima yake, kuna mambo ukiyafanya utakuwa mkuu sana.
Yes. Amen.
Nikasema hebu nipe udaku sasa.
Yes.
Ndani hapo. Akaniuliza unayajua yale majani alivyoongea tu yamekuja.
Yes.
Unajua? Nikamwambia anajua majani ya mpaka hata hapa tu yapo tu.
Amen.
Akamwambia sasa uliwahi kuona mbegu yake?
Hapo.
Nikamwambia sikuiona mbegu yake. Akasema okay. Sasa kuna kifaa cha kunasia mbegu. Nikasema sijui mimi.
Yes.
Sasa sikiliza. Fanya kazi ya kutafuta hizo mbegu.
Amen.
Tafuta mbegu tatu. Halafu utazimeza.
Amen.
Ukizimeza nitakuja.
Yes.
Akatoa kile kachupa kama maji hapa chap.
Amen.
Nitakuja nitakupa haya. Nikikupa haya wewe ushakuwa mkuu.
Ay.
Nikamwambia imeandikwa. Mimi nakwambia hivi, kwenda na ibilisi ni kunusa tu.
Yes.
Ndio maana ukiwa muombaji uwe na neno la Bwana.
Amen. Yes.
Kama huna neno la Mungu anasema Yesu huyu hapa mzima mzima, naondoka na Yesu.
Amen.
Kumbe sio Yesu, ni ibilisi.
Yes.
Wala hatuachi kuzitambua hila za ibilisi.
Yes.
Akaambia ukishameza tu hiyo, natokea.
Yes. Amen.
Nakupa hichi. Akatoa chap vimaji, akavitoa.
Yes.
Akalisha vitu vingi vingi.
Yes.
Nikasema imeandikwa, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine.
Yes.
Nikaanza kumchapa maandiko. Sijapiga la pili, amepotea.
Makofi yako wapi na vigelegele sasa?
Halafu nikaendelea kuomba.
Yes.
Hapo juzi ningeuvunja huu mlango.
Amen.
Huu ungekuta asubuhi uko chini, maana ningetoka lesi huko ndani.
Hivi mmefikiri masiala? Yaani wewe uko mwenyewe afu umefunga milango afu mtu anatokea.
Yes.
Yaani mko wanasema watu mjini mtu be. Yaani uko wewe ndani umefunga na mtu anatokea.
Yes. Amen.
Utakaa.
Hapo.
Yule wa kwanza kipindi cha mwanzo kabla sijawa mchungaji, nilikuwa tumeshirika.
Yes. Amen. Yes.
Hasa nilikuwa siombi kwa sababu ya utumishi.
Amen.
Nilikuwa naomba kwa sababu ya kazi. Ndio maana mimi nashangaa wanangu, nyinyi mkisema hamna kazi. Mimi kazi zilikuwa zinanishinda. Kazi.
Yes.
Kazi zilikuwa ni nyingi. Mke wangu yule ni shahidi.
Yes.
Ilikuwa na wapanga askari wanajeshi hivi kama na wanyoa.
Amen.
Wamekuja na milamani yao. Mchungaji, na lamani yangu hii. Bwana ukiondoka ni mimi.
Yes.
Wananigombania yani, wananigombania kunipa lamani zao.
Yes. Amen.
Wanasema hamna kazi. Hujapanchi, hujaweza kugusa mahali.
Yes. Amen.
Ukiwashika shingoni wanaziachia.
Amen.
Haujawashika waachii.
Yes.
Sasa hapo mwanzo huyo tu ametokea dirishani. Nikakatisha maombi nikaenda kulala.
Amen.
Kama ningekuwa bado ni mdogo hapa ndani hapa siku hiyo, kwanza mambo mawili, aiza utoke huko vizuri.
Amen.
Sababu nimemwona mtu mmoja kule kwa Mena, amekuja jamaa mmoja kujifungia, amejifungia ndani, anapiga maombi.
Yes.
Sisi tunajenga pale, apiga maombi, apiga maombi. Ghafla siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ametoka uchi wa mnyama, tunamkimbiza kumkamata mwanaume. Washabadilisha station.
Yes.
Ilikuwa Clouds wakaweka TBC.
Hapo.
Amatoka yuko uchi.
Yes.
Halafu anaongea njiani. Mwenyewe mwanaume alikuwa kwenye nyumba ya maombi.
Amen.
Hakuwa na ufahamu juu ya mambo ya rohoni.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho.
Amen.
Kuna wakati hata nikiwa mtambani ilikuwa nikipiga magoti hivi madhabahuni, maana nilikuwa na tabia asubuhi na mapema kabla sienda kazini napiga maombi. Sasa ilikuwa nikija alfajiri sana nikipiga maombi hivi naomba, washika tu kama viatu ta ta. Nageuka.
Yes.
Kuna mtu ikafika tu sasa napiga magoti, baada ya kuangalia madhabahu napiga magoti kuangalia huku ili niangalie kwamba hakuna kinachokuja.
Yes.
Baada ya kupiga magoti kuikabili madhabahu na kuomba, tayari unaanza kuwa na roho ya woga.
Yes. Amen.
Naomba au nikie kiubavu hivi. Huko naangalia sentimita za huku kwamba kwa jina la Yesu Mungu hai kwa damu ya naangalia hivi kwamba hakuna kitakachotokea huku.
Yes. Yes.
Leo naweza nikapiga magoti hapa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 sijageuka.
Amen.
Hata nisikie mtu anapiga chafya, najua hakuna kunifanya kitu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sio mimi ninayeishi, ila Kristo yuko hai ndani yangu, na uhai nilio nao ninao katika mwana wa Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Hebu sema sio mimi ninayeishi.
Amina.
Sema sio mimi ninayeishi. Ila miungu ina tabia ya kuogopesha na kuondoa hamu na shauku.
Yes. Amen. Amina.
Na mtu akiwa muombaji, kama ulikuwa muombaji mzuri, ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba, halafu unashangaa unaanza kurudi nyuma, mwanangu amka.
Yes.
Kama ulikuwa unaweza kuhudhuria ibada, unaweza kurudi nyuma, amka, kwa sababu kurudi nyuma hakukupandishi, ila kuna kushusha zaidi.
Amen. Yes.
Sana sana ili ukufanye kama kawaida ya watu wengine.
Amina. Yes.
Wewe sio kama wengine, mimi sio kama mwingine, wewe ni wa tofauti kabisa.
Yes. Amen.
Wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Yes.
Ndio waliaminio jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu, kila miungu inayodhoofisha hali ya kiroho, inayoondoa shauku, inayoondoa hamu, sema na wasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kila miungu inayodhoofisha hali ya kiroho, inaondoa shauku, inayoondoa hamu, inawasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Miungu ya Kizalamo, miungu ya Kingindo, miungu ya Kikwele, sema naisambaratisha kila katazo katika mji huu kwamba watu wa jinsi hii hawezi kumiliki.
Miungu ya Kizalamu, miungu ya Kikwete, naisambaratisha kila katazo katika
Inawezekana hilo katazo ni kwa ajili yangu.
kwa ajili ya
Ninasimama kwa neno la Mungu. Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Najipatanisha na hiyo chepeo ya wokovu, najipatanisha na hiyo diria haki kifuani, najipatanisha na huo upanga wa Roho, natoa ngao ya imani, nafunga mshipi kiunoni, navaa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Kuanzia sasa na wasambaratisha wote waliokaa kwenye anga la biashara, na wasambaratisha wote waliokaa kwenye anga la ndoa, walioweka vizuizi, walioenda kuta. Sema nabomoa, nabomoa. Sema sambaratika, sambaratika.
sambaratika.
Haya maneno ukiongea hivi, ulimwengu wa kishetani kamba zake zinakatika,
Yes.
na utashangaa ile hamu ya kuomba inarejea leo,
Amen.
hamu ya ibada inarejea leo, kwa sababu tumejifunza somo kwamba mali imefichwa kwenye ibada.
Yes. Yes.
Mnakumbuka vizuri eh?
Amen.
Mali imefichwa wapi? Kwenye ibada.
Amen.
Shetani akikukosesha ibada, maana yake anataka usipate mali.
Yes.
Ndio maana shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia, maana yake ukinipa ibada, kwenye hiyo ibada utakaonipa moja nakupa vitu vyote.
Amen.
Maana yake unaanza kujua vitu vingi vimefichwa kwenye ibada. Na ndio maana juzi nikasema mwezi wa 12 wale wanaotumikia miungu, wanaotambia kwenye miungu, wanaenda kuifanyia ibada miungu.
Amen.
Ili kuanzia Januari hii miungu ianze kuwafanikisha.
Amen.
Sasa wewe huna miungu Wewe unaye Yesu aliye hai.
hapo. Yes.
Unaye Mungu aliye hai.
Amen.
Sema Mungu aliye hai. Sema Mungu aliye hai. Daudi, nimalizie neno la mwisho. Nataka tuombe.
Yes. Yes.
Siku moja Daudi anataka kufa. Anamuhusia Suleimani mwanae. Kitabu cha Nyakati cha Wafalme. Nimeandika hapa. Fungu la andiko. Wafalme wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa 4. Wafalme wa kwanza sura ya pili. Wafalme wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Daudi anamuhusia mwanae Suleimani, maana amekaribia kufa. Anamwambia, mwanangu, mimi nakaribia kufa.
Yes.
Hebu soma maandiko.
Maandiko yanasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia.
Siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia.
Akamuhusia Sulemani mwanawe akasema,
Akamuhusia Sulemani mwanae akasema,
mimi naenda njia ya ulimwengu wote.
Mimi naenda njia ya ulimwengu wote.
Basi uwe hodari.
Basi uwe hodari.
Ujionyeshe kuwa mwanamume.
Ujionyeshe kuwa mwanaume.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako.
Uende katika njia zake.
Uende katika njia zake.
Uzishike sheria zake.
Uzishike sheria zake.
Na amri zake.
Na amri zake.
Na hukumu zake.
Na hukumu zake.
Na shuhuda zake.
Na shuhuda zake.
Sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Sawa sawa na ilivyoandikwa kwenye Torati ya Musa.
Upate kufanikiwa katika kila ufanyalo.
Ili
upate kufanikiwa.
Upate kila Katika kila ulifanyalo.
kufanikiwa katika kila ulifanyalo. Na kila utazamako.
Na kila utazamako.
Ili Bwana afanye imara neno lake.
Ili Mungu afanye imara neno lake Aliloliongea kwa habari yangu.
alilolinena kwa habari yangu. Akisema, watoto wako wataiangalia njia yao.
ikiwa Ikiwa watoto wako wataiangalia njia,
wakienda mbele zangu kwa kweli.
Wakienda mbele zangu kwa kweli.
Kwa moyo wao wote.
Kwa moyo wao wote.
Na kwa roho yao yote.
Na kwa roho yao yote.
Akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda.
na zaidi ya hayo, Acha hapo hapo.
Yes.
Sasa Daudi anamuhusia Suleimani. Anataka afe Daudi.
Yes.
Anamwambia, mwanangu, mimi nimekuwa ni tajiri.
Amen.
Nimekuwa na mali nyingi.
Yes.
Mpaka nimeweka akiba ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Lakini nakuhusia mwanangu, utembee katika mashauri ya Mungu.
Yes.
Utembee katika njia za Mungu.
Amen.
Ili ufanikiwe utazamapo, ili ufanikiwe uendapo.
Amen.
Maana yake uwe mtu wa ibada.
Yes.
Suleimani akaitikia.
Amen.
Akasema naam mzee. Suleimani akakalia kwenye kiti cha kifalme.
Yes. Amen.
Akaanza kujenga nyumba ya Mungu.
Amen.
Siku anaiweka wakfu nyumba ya Mungu.
Yes.
Amechinja vinono vingi sana. Mungu alimtokea Suleimani mara mbili.
Amen.
Alipomtokea mara ya kwanza akamwambia, omba utakacho nitakupa.
Yes.
Ndio akaomba hekima. Lakini Suleimani miungu haikumnyamazia.
Amen.
Nitakuonyesha andiko hapo.
Yes.
Mstari wa 26.
Amen.
Miungu haikumnyamazia Suleimani. Suleimani akawa tajiri mpaka Mungu akamwambia, hapajawahi kuwa tajiri kama wewe.
Yes.
Na hatatokea kama wewe.
Amen.
Sasa Suleimani, miungu ikataka kumtenda kwa akili ili imalize.
Yes. Amen.
Kwenye mstari wa 26 soma.
Mstari wa 26.
Hiyo hiyo.
Yes, maandiko yanasema, tena mfalme akamwambia Abiathari kuhani, enenda Anathoti mashambani kwako.
Ndio. Mstari wa ngapi nasoma?
Wa 26. Kwa kuwa wastahili kufa, ila leo sikuui. Kwa sababu wewe ulichukua sanduku la Bwana mbele ya Daudi baba yangu. Na kwa sababu wewe uliteswa kwa mateso ya baba yangu.
Ndio.
Hivyo Sulemani akamtoa Abiathari asiwe kuhani wa Bwana. Ili itimie neno la Bwana alilonena juu ya nyumba ya Eli.
Subiri. Soma sura 11. Soma sura 11. Soma sura 11.
11 mstari.
Soma mstari wa kwanza.
Yes, maandiko yanasema.
Naomba mnisikilize hapa ili tufanye maombi sasa hizi.
Wafalme wa kwanza sura ya 11.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni.
Mfalme Suleimani, sasa unajua ameagizwa na Daudi kwamba ushike mausia kama moyo wa Daudi baba yake.
Yes. Baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi,
Kwa kuwa Suleimani huyo ni Mungu, huyo anaitwa Ashtorethi, Mungu mke wa Wasidoni.
mungu mke wa Wasidoni, na Milikomu, chukizo la Waamoni.
Chukizo la Waamori, na huyo ni Mungu pia. Endelea.
Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana Mungu Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake.
Endelea. Endelea.
Sulemani akamjengea Kemosh, chukizo la Waamobi,
Kemos, huyo ni Mungu. Huyo Kemos naye alikuwa ni Mungu
chukizo la wa Moabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki, chukizo la wana wa Amoni.
la Moabi. Ndio. Moleki ni Mungu. Huyu Moleki ndio yule aliyefundisha alikuwa anakula kafara za watoto wachanga.
Yes.
Huyo anaitwa Moleki.
Yes.
Alikuwa tabia yake anakula kafara za watoto wachanga. Endelea.
Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake
Na kadhalika alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba,
wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, akawatolea miungu yao dhabihu.
akatolea miungu yao dhabihu.
Basi Bwana akamghadhabikia Sulemani kwa sababu
Basi Bwana akamghadhabikia Suleimani kwa sababu ya moyo wake
moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wake wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo hilo asifuate miungu migeni, lakini yeye hakuyashika aliyomwamuru Bwana.
umegeuka, naye amemwacha. Ndio. Acha hapo.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila miungu ya mji. Sasa ngoja niongee hichi kitu hapa kidogo. Dakika moja tu nisikilize.
Yes.
Kwa kila muamini aliyemwamini Kristo
Amina.
ili awe mshindi kwenye mji wowote unaokaa, ukitaka kufanikiwa,
Amen. Yes.
usishikamane na uasherati wa mji. Usishikamane na ulevi.
Yes.
Usishikamane na ibada za sanamu za huo mji.
Yes.
Suleimani alikuwa mkamilifu na akawa tajiri.
Amen. Yes.
Lakini wanawake aliokuwa nao wakamgeuza moyo.
Amen.
Walikuwa wanampunguza kasi yake kidogo kidogo.
Yes. Amen.
Baadaye yule aliyekuwa mtu wa Mungu akawa mwabudu mashetani.
Amen.
Ndio maana muda ule nikasema hivi, unaweza ukamshangaa mtu alikuwa mlokole mzuri akawa mwabudu mashetani.
Yes. Amen. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wale wanawake walikuja na miungu.
Yes.
Kuna mambo ukifanya unashare miungu.
Amen.
Na hii watu wengi hawajui.
Yes.
Na ndio maana kuna watu ukiwa nao beti unaharibikiwa
Amen. kabisa.
Sasa kwa Wakristo wengi wao wana ufahamu ambao wanarahisisha mambo.
Yes. Amen.
Kwa sababu ya ule wokovu uliopewa bure.
Yes.
Kila kitu wanawaza kinaenda kirahisi.
Amen.
Lakini hii miungu ya mji, niwape mfano mmoja.
Yes. Amen.
Niwape mfano mmoja. Hapa nyinyi mlioko hapa kila mmoja alikuwa na mganga wake wa kienyeji.
Yes.
Hata usiniangalie, ulikuwa na mganga.
Amen.
Wewe kama ulikuwa na mganga ulikuwa unaenda kwa mganga.
Yes.
Yule ulikuwa kwa mganga. Kwenye maisha yako una neema wewe uje kupelekwa. Uje kupelekwa. Ila chupu chupu uende. Chupu chupu uende. Ulikuwa na kichomo ukataka kwenda.
Yes.
Ushaenda. Amtazame mwanamke kutazama amoja kuzinea moyo.
Amen.
Wewe kwa mganga kienyeji wote kweli.
Amina.
Ushaenda. Hata ushaenda.
Yes.
Ushaenda.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi bwana sijawahi kwenda kama hujaenda ushapelekwa.
Yes.
Kama hujaenda wewe ushapelekwa. Kwa kijiji.
Mm. Amen.
Tuko sahihi?
Amina.
Kwa unataka utaki, ushawahi kuhusika na kwenda miungu.
Yes. Amen. Mm.
Sasa nisikilize.
Yes.
Hiyo miungu nyie wote hapa, maana yake miungu imepoteza wateja.
Yes.
Unaelewa?
Amen.
Narudia tena. Maana yake miungu imepoteza wateja.
Wateja.
Okay. Kama ulikuwa unaenda kuchukua dawa kwa waganga kwa sababu ya biashara wewe, unafikiri mganga unamwacha
Yes. Kabisa. Amen.
Eh?
Yes.
Unamwacha?
Mm.
Unafikiri ili mganga wateja waje anafanyaje? Anachoma dawa za mvuto.
Yes.
Anatuma kifafa, pressure, homa, anaenda na kwa ule moshi wa zile dawa.
Yes. Yes.
Anavyochoma na mwiza, ninaamuru washikwe na kuharisha huko. Washikwe na ugonjwa wa macho. Na wakishashikwa na huo ugonjwa, wasiwe na mawazo mengine, waniwaze mimi tu.
Yes.
Amechoma madawa, moshi unapanda anaongea, anafundisha moshi unapanda anaongea.
Amen.
Kwa nini msipoenda chakula hana?
Yes.
Tuko sawa? Okay, inawezekana uko hapa lakini wanakupigia hesabu.
Amen.
Ulikuwa unaenda sana na ulikuwa unatoa dau kubwa. Na umepotea umefanya mlokole.
Yes. Amen.
Unanielewa hapa? Nisikilize. Wewe leo kwenye nyumba ya madhabahu ya urejesho.
Yes.
Lakini ulikuwa unaenda kwa mganga na ulikuwa wewe ni mtoaji mzuri wa mganga.
Amen.
Akikutishia tu, ninaona mwezi wa 7 kuna jambo lifanyika, hebu njoo na kuku watatu na 100,000.
Yes. Yes.
Unafika. Leo unaambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mganga anapoteza mteja. Lazima akushughulikie madhabahu ili urudi.
Yes. Amen.
Unaelewa nachongea?
Yes.
Lazima akushughulikie ili urudi. Kwa nini? Anapoteza mteja bora. Okay, dukani kwako mteja bora akiondoka unafanyaje? Unaumia.
Yes.
Eh? Anayekula anakuja pale kwenye biashara, unakata kilo 1, anakuja na wenzake kilo 3, anakuwa sio kushangaa amehamia kwa jirani.
Amen.
Hata kama hutawezi kumvuta, yule jamaa yule yani alikuwa akija ofisini kwangu yule, lakini ananiachia 30, 40.
Yes. Mm.
Sasa ananiacha kwa jirani.
Mm.
Na ungekuwa unaenda kwa waganga, unaenda kumvuta tena.
Amen. Yes.
Sababu umekaa mahali unalogwa ili uende mahali.
Amen.
Hamjanielewa ninachoongea?
Mm.
Au mmeogopa sana?
Yes.
Si mshatoa sadaka kwa waganga?
Amen.
Nilikuwa nampeleka dada mmoja. Alikuwa ni mchumba na kijana mmoja.
Yes.
Yule yule alikuwa hapendi yule kaka kabisa.
Yes.
Hapendi kabisa. Na yule kaka akimuona dada, anamuona kwenye glasi.
Yes.
Akasema usimtanie.
Mm.
Amshukuru nampata.
Yes. Amen.
Akaenda kwa mzee.
Yes.
Mwanangu, binti unaweza kuwa mkama hapana kuloga.
Mm.
Akaenda kwa mzee. Bwana, mimi nataka ubinti
Yes.
Yes.
Ila kitu atakachokula ateme ushike ganda, aidha parachichi au mua lete.
Amen.
Jamani, karibu parachichi.
Yes.
Ndio ile Hesabu 25 mstari wa kwanza na watatu.
Mm.
Karibu. Ndio maana naambia kula kula huko kutawamaliza.
Yes.
Unakula parachichi au embe au mua, unatema ganda, atakutafutia engo nzuri, unatema unaacha, alafu umetafuta kitu umeacha, anafika anapeleka.
Yes. Yes.
Sasa wewe ulikuwa akikuita mara unaruka unaifanya unaruka kama ndege kwenye miti, bado unamtafuta wewe.
Mm. Amen.
Kaka yuko uko wapi?
Yes.
Nakwambia niko hapa, njoo.
Amen.
Sasa huyu dada hakuwa anamtaka, na ndio maana kuna zile ndoa zinakufa njiani, kwa sababu kuna wengine wamewapata waenzi wao kupitia dawa, ziki expire kivumbi kinaanza.
Yes. Amina. Yes. Mm. Kabisa. Amen.
Sasa huyu dada imefika hatua, huyu jamaa ameharibika, yani ni muuni, dada ni mstaarabu, ile jamaa ni chakala mbaya, lakini dada ni kama mbwa kwa chui, yani yuko tu, yani ameshalogwa.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Jamaa ameloga akili, ameloga moyo, ameloga kaingia na viatu vyake vyote.
Mm.
Chui kwa jamaa. Sasa jamaa haeleweki. Yaani hata ukimwangalia yule jamaa na huyo dada haviendani.
Amen. Mm.
Ni kaskazini kusini, sio type yake.
Amen. Yes.
Ila dada haelewi nini, ameshughulikiwa.
Amen. Amen. Yes.
Mwambie zako uwe macho. Mwambie uwe macho. Sasa nimepeleka kusema ninyi wote mlikuwa wateja wa miungu.
Yes.
Na kumbukeni kama mlikuwa wateja wa miungu, kumbukeni miungu imepoteza wateja.
Amen. Kabisa.
Na kama imepoteza wateja, itaendelea kuchoma ili kuvuta. Na wengine wanaenda mbali, kila aliyewahi kuja kutoa sadaka kwenye madhabahu, aliyokuja sadaka za namuita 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 namuita, halafu una wokovu wa 600.
Yes.
Uwezekano hali ya kiroho inaisha, hali ya kupenda Mungu inaisha. Baadaye umerudi duniani, ukirudi duniani mambo yamekuwa magumu, unawaza kuna mzee alikuwa ananisaidia, ngoja niende kwake. Ukienda umerudi tena pale pale. Na safari hiyo sasa, maandiko yanasema hali yake ya mwisho ni mbaya kuliko ya kwanza.
Yes. Amen. Kuliko ya kwanza. Amen.
Sema navunja miungu. Sema naharibu kila miungu. Simama hapo ulipo, sema navunja miungu yote. Sema katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, siku hii ya leo najipatanisha na nguvu zako na uweza wako, maana imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Ee Bwana Yesu, siku hii ya leo najipatanisha na hizo silaha za vita, najipatanisha na huo mwali wa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, ninaomba rehema mbele zako, ninaomba neema mbele zako. Naomba tuende tusimame kwenye madhabahu hapo, na maombi maalum yataka kuyaongoza. Simameni hapa wote, simameni tu hapa, sio maombezi haya. Simameni tu hapa, simameni tu hapa, simameni watu wote hapa. Lazima kushinda, na kama hujampa Yesu maisha yako, yape maisha yako ya Yesu.